Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa Media. Leo tumetembelea wilaya ya Ilemela. Lengo na dhumuni ni kuzungumza na dada hapa ambaye kidogo naweza nikasema amepata changamoto za kidunia. Hii ilitokea tu baada ya yeye kama mzazi kujifungua mtoto mwenye kichwa kikubwa. Kwa mimi nadhani madaktari wanaelewa nikizungumza maana ya mtoto mwenye kichwa kikubwa. Kadiri ambavyo tutaweza kuzungumza naye mawili matatu, basi atakuja kutupa dodoso au kilichojiri mpaka yeye kuja kupata mtoto mwenye changamoto kama hii. Habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Esther Wambura Magesa.
Esther Wambura Magesa. Unaishi wapi?
Naishi wilaya ya Ilemela, mtaa nani Buswe Nyamadoke.
Nyamadoke. Tumeona sasa mtoto mwenye kichwa kikubwa na wewe kama mzazi uko naye hapa. Unaweza ukatuambia kidogo ilikuwaje, ujauzito wake ulikuwaje na mpaka kuja kufikia hii hatua? Na hebu tuanze kabisa, huyu mtoto ulijifungua mwaka gani?
2021.
2021.
21, 22.
2022. Mpaka sasa ana miaka mingapi na anaitwa nani?
Ana miaka 2.
Anaitwa nani?
Anaitwa Anet.
Anaitwa Aneti.
Anet.
Okay, ni mtoto wa kike. Okay, baada ya kujifungua huyu mtoto ilikuwaje sasa na wewe kama mzazi? Je, hili tatizo lilitokea tu baada ya kujifungua au ulijifungua akiwa tayari ana kichwa kikubwa?
Nimejifungua mimba ikiwa na miezi 7. Badala ya hapo nimejifungulia Buzuruga. Tukatoka Buzuruga tukapelekwa hospitali ya wilaya ya mkoa. Tukatoka
Ya mkoa ipi? Bugando? Seketule.
Seketule. Ndio tumetoka tukakaa. Mtoto alikwanza nimejifungua akawa halii. Baadaye ndo akamfanyia akalia kama dakika 5 akalia. Badala ya hapo niliwaambia mtoto hajafika miezi ya kujifungua, wakasema nimemzaa na kilo nyingi, maana nimemzaa kilo 2.2. Wakasema watu wa miezi 9 wanazaaga kilo 2. Huyu mtoto ni mkubwa, nikasema bado. Baadaye akaanza kubadilika, anakuwa mweusi na bluu na pinki. Baadaye ndo wakaita ambulance ikatupeleka Seketule. Tukafika pale Seketule wakatupokea. Baadaye hapo mtoto akaanza kutibiwa. Kwa hiyo ametibiwa, tumekaa Seketule kama mwezi. Akaendelea vizuri, mtoto hakuwa na hali ya kichwa.
Wakati huu akiwa na kichwa tu cha kawaida.
Badala ya hapo tumekuja nyumbani, baada ya wiki 2 ndo nikaona mtoto anaanza kubadilika. Tukamrudisha Seketule. Seketule akaniuliza umemfanyeje, nikasema sijui. Baadaye ndo alikuwa kwanza alikuwa anaumwa, yani shingo analirudisha nyuma.
Hivi yani kama anatupa kichwa.
Yani shingo anarudisha nyuma na kuwa refu. Badala ya hapo wakamtibu, badala ya hapo wakaniandikia rufaa kwenda Bugando. Tukaenda Bugando. Badala ya kwenda Bugando wakaniandikia kipimo kile cha kichwa cha C-scan kile. Badala ya hapo wakampima. Walipompima toka siku hiyo walipompima kutoka kwenye kile kipimo, mtoto hajawahi kulia mpaka leo hii, kuanzia akiwa na mwezi mmoja. Kwa mpaka leo hii alii.
Hajawahi kulia.
Tukakaa mle, baada ya kwenda mle kuna kwanza tukafikia pale emergency kutoka kwenye kipimo. Tukamkuta dokta tukamuelezea, akaenda kwenye kule kwenye kipimo, akaangalia. Baadaye hapo akatupandisha namba 5. Baadaye ndio nimekaa humo Bugando kama mwezi mmoja na wiki 2. Wakamfanyia operation ya kichwa, akamwekea shanti. Akakaa nayo miezi 3 ikaferi.
Shanti ni nini?
Mpira wa kutolea maji kichwani.
Okay.
Akakaa nayo miezi 3. Alipokaa nayo miezi 3 baadaye tena tukarudi wakasema imefeli. Mtoto akawa na madonda, ile shanti ikavimba. Badala ya kuvimba na alionekana naambia mbona mtoto wangu alii? Kwa nini mtoto wangu alii? Mbona wengine wana hali kama hii lakini mbona wanalia, mwanangu alii? Wakasema sababu ya maji. Nikasema wengine wana shida kubwa zaidi ya hii lakini wanalia, mwanangu alii. Basi wakanituma Muhimbili. Nikaenda Muhimbili, nikaenda nikawaelezea. Baadaye kuelezea ile shanti huko wakamtolea Muhimbili. Walipomtolea Muhimbili, Baadaye ile shanti tukakuta imegandamia kwenye nani, kwenye nyama. Kwa hiyo mtoto akawa na vidonda, kidonda ndani. Yaani hapa kama pamechimbika kidonda. Baadaye hapo akamtibu kidonda kikapona. Tumekaa Muhimbili kama miezi 6. Wakaturuhusu. Bado tu nikiendelea kuwauliza kwa nini mtoto wangu alii, sababu ni nini? Hawakuniambia. Baadaye tena wakaturudisha huko, akaniambia rudi kule kule ulipotoka. Nikarudi Bugando.
Ndio.
Bugando tena nimekuja, wakaniambia tupime kipimo kikubwa cha LM, sio LM.
Ndio.
Wakapima. Tukatafuta mtu akanisaidia, mdhamini akanitolea hela ya kipimo ambayo 257,000. Mtoto akapimwa. Alipopimwa nikaenda kuwauliza tena, kwa hiyo shida ni nini ambayo inasababisha mtoto wangu alie? Maana walisema nikipima hicho kipimo kitaonekana ni sababu gani ambayo mtoto alie. Hawakuniambia. Walisema ni sababu ya maji. Lakini nikiwakazania, mbona wengine wana changamoto ya hivi watoto na changamoto yao, tena unakuta wengine ni changamoto kubwa zaidi ya huyu wanalia. Kwa sababu gani? Hawakuniambia, bali walikuwa wananiambia hivyo hivyo. Wakiniambia ni sababu ya maji, atakaa sawa. Wamemwekea shanti mwezi wa 3 mwaka huu nyingine. Kwa hiyo tena sasa hivi imefeli tena, haifanyi kazi.
Okay, kwanza nikupe pongezi lakini pia nikupe pole sana. Kwa sababu kwanza una roho ya mama. Na baba wa mtoto yuko wapi? Na hizo harakati zote ulizokuwa unazifanya za hospitali na nini, baba wa mtoto alikuwa anatoa mchango upi na sasa yuko wapi?
Kuanzia nimejifungua Buzuruga mpaka Seketule alikuwa anatoa pesa mpaka tukaenda Bugando ile mara ya kwanza, operation ya kwanza alikuwa anatoa pesa. Hii ya kwenda Muhimbili tukamwambia tumepewa rufaa kwenda Muhimbili, ndio akakataa, akasema hanijui wala nitambui, mtoto ni zawadi yangu mwenyewe. Tumefika Muhimbili tukampigia simu nikamwambia hela operation inahitajika, akaniambia sikujui wala sikutambui we ni nani, akaniblock.
Ndio.
Nikipiga namba iko busy.
Kabla hujapata huyu mtoto mlikuwa na ugomvi hapo awali?
Hapana.
Hamkuwa na ugomvi. Yaani mlikuwa mnaishi kama mke na mume kawaida tu. Je, baada ya kutoka Muhimbili alikutafuta tena kama mke wake?
Hapana.
Umezungumza kwamba huyu mko naye sasa ni watoto wawili. Na yule mtoto wake mkubwa yuko wapi na anafanya nini?
Nilimchukua niko naye.
Unaishi naye. Mtoto wake anasoma darasa ngapi?
Yuko la kwanza.
Anasoma darasa la kwanza. Na yeye hali yake ya kiafya ikoje?
Yuko sawa.
Yeye yuko vizuri tu? Na mme wako sasa alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Michael Richard.
Umesema mlikuwa mnaishi naye kama baba wa familia. Ilikuwaje sasa akatoka nyumbani hapa?
Hapa sio nyumbani kwangu. Hapa ni kwa mama. Mama ndo anakaa hapa. Kwa hapa anakaa hapa mama mwenyewe alipewa hii nyumba tu ya kuishi, sio ya kwetu.
Okay.
Kwa hiyo mama alipopewa hapa, baadaye mama ndio tukaenda naye huko Muhimbili. Baadaye tulipoenda naye huko Muhimbili, kwa hiyo kurudi ikabidi abaki kule, hajarudi mpaka leo hii. Yupo huko.
Muhimbili.
Yupo da.
Anafanya nini huko da?
Anakuwa anafanya hivi barua vidogo vidogo.
Ili kulipa lile deni.
Make tunadaiwa, make hii hela, yani tunadaiwa kama 800,000 kule.
Mnadaiwa kama shilingi ngapi?
Make hela operation 600,000, mtu alinisaidia kutoa.
Okay. Kwa hiyo ina maana mama huwa yuko kule Muhimbili anafanya vibarua kidogo kidogo ili awe analipa.
Yuko na huko anatusaidia hiyo hela ya kula nini.
Ya kura. Okay. Sasa kule kwako sasa labda ulishapata taarifa ya kwamba labda mme wako tayari alishaoa au ishakuwaje? Kwa sababu kule ndio kwako.
Mimi baada ya kwenda Muhimbili kunijibu hivyo, ile line ambayo nilikuwa nayo nilivunja kila kitu. Kwa hiyo kuta sina mahusiano ya kule.
Okay. Hauna taarifa yoyote ile ambayo huwa inajitokeza kule?
Hapana.
Huwa unapata changamoto ipi sasa kumlea mwanao?
Changamoto ninayopata mwanangu kwanza hapa karibuni alibadilika, yani anakuwa anatoa damu mdomoni afu akikojoa mikojo inabadilika kuwa mekundu.
Okay.
Kwa hiyo hapo tena nikapata changamoto na hiyo shanti iliposema imefeli, na afu vyakula alivyomwandikia kula sasa sina uwezo wa kununua. Kwa ndio hivyo.
Ni vyakula vipi ambavyo wamekuandikia ili awe anakula?
Ameandika vyakula vya mfano kama
Mwisho wa hili tatizo utakuwa ni lini unahisi?
siwezi jua itakuwa ni lini, Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa sababu mimi siwezi jua mwisho wake ni nini.
Au chanzo ni nini na mwisho ni nini sijui.
Kumekuwepo na wadada au wanawake baadhi yao ambao hawana roho ya mama, wakipata mtoto ambaye ana changamoto, aidha mlemavu kama hivi, mtoto mwenye kichwa kikubwa au hajafika, watoto wao wanawatelekeza, wanawaacha au wanawatupa. Kwako wewe hiyo unaizungumziaje haswa? Maana ninaweza nikazungumza wewe ni mhanga kabisa wa hilo tatizo, lakini pia umeweza kudili na mtoto wako na kukaa naye Bennett.
Mimi nimepata maneno mengi, kila mtu anakuja anakwambia hivi, wengine wanakwambia kipindi nimeenda Muhimbili, maana mtoto alibadilika, haya macho alikuwa papasi na alikuwa akilala afumbi macho. Hata ulikuwa unampa mtu naomba nishikie niende chooni, alikuwa akushikia anaogopa. Kwa hali mtoto alikuwa nayo. Kwa hiyo badala ya hapo changamoto ndio kuwa nimepata huko ndio hivyo sasa nikawa nimepata, yani mtoto alikuwa na hali mbaya, alikuwa apepesi wala macho wala akilala afumbi macho. Kwa hiyo wengi walikuwa wananiambia labda umtelekeze. Wengine wananiambia hatapona, huyo mtoto ni wa hivyo hivyo, we muombe tu Mungu hatapona, atabaki wa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ilifika hatua sasa nikimwangalia mtoto kipindi hicho ana hali mbaya, nikasema sasa mtoto nitamtelekeza.
Okay. Unahisi mtoto wako siku moja atapona?
Nina imani atapona.
Ni kitu gani ambacho kinapungua kwako ili mtoto wako aweze kupona?
Labda nahisi kwa sababu hivyo wanavyomwekea shanti haifanyi kazi, inakuwa inafeli. Labda wanavyodai, yani wanadai na mwili ni mdogo. Kwa hiyo nahisi labda vyakula alivyoandikiwa kula ndo apati, kwa hiyo ndo anadofika mwili. Make hivi alivyofika na ambavyo alikuwa hakuwa hivi.
Ni kitu gani sasa ambacho unahitaji Watanzania wanaokutazama sasa kupitia Bujepa Media wakufanyie ili wewe kama Mtanzania mwenzao uweze kumnusuru mwanao aweze kurudi kwenye hali kama ya watoto wengine?
Mimi naomba kwa watazamaji wanaonisikiliza na wanaoniangalia, akiwemo Rais Mama Samia, naomba anisaidie mwanangu atibiwe. Mwanangu ana shida ya kichwa kikubwa na mguu mmoja ukunji, mguu mmoja umegeuka, alafu ana shida, anakuwa anakojoa mikojo inabadilika kuwa miekundu, anakuwa anatoa na uchafu mdomoni kama damu. Alafu ana shida hali kuanzia akiwa na mwezi mmoja mpaka sasa hivi ana miaka 2 na miezi 3. Kwa hiyo ninavyojua rais ni mama, ni mama na anajua umuhimu wa mama na anajua uchungu mama anayopitia. Kwa hiyo nilikuwa naomba anisaidie mtoto wangu hata apate matibabu nje ya nchi. Ijulikane tatizo ni nini, kwa sababu gani mtoto wangu alii mpaka sasa hivi. We kama mama unajua mtoto ukae naye bila kulia, haujui mtoto anahitaji nini, akijisaidia haujui, hata aking'atwa na mdudu mtoto alii. Na hiyo yote inasababishwa ni changamoto kuzaliwa na mtoto wangu na kichwa kikubwa. Pia ukiachana na rais, wapo viongozi ambao ni wamama, ni wakubwa. Naomba spika wa bunge Tulia Ackson, naye ni mama, naomba anisaidie mwanangu akatibiwe nchi za nje. Pia waziri Mama Gwajima, naomba anisaidie mwanangu akatibiwe nchi za nje. Hasa hasa nasisitiza Rais Mama Samia, naomba unisaidie mwanangu akatibiwe nchi za nje.
Na sisi kama Bujepa Media tumekuja hapa tu kwa lengo moja, ili Watanzania muweze kumtazama Esther. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Chadema, CUF, Chauma pamoja na NCCR Mageuzi na vyama vyote vya kisiasa, ninawaomba mumtazame huyu mama. Lakini pia nikitizama serikali tukufu inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, naomba pia umtazame huyu mama aweze kutibishwa mtoto wake, yeye amesema akatibiwe nje. Tulia Ackson, spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri, naomba pia mtazame huyu mama. Lakini pia cha kuongezea zaidi, naona mtu ambaye huwa ni mtu wa kujitoa sana. Nikikufikishia huu ujumbe mheshimiwa, najua utafika hapa na utamsaidia huyu mama. Na kuona mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Mneki Leonard Mahenda Qwihaya, na imani utafika hapa endapo ukiona hii video, na imani Utafanya jambo. Hebu ongea kidogo na Leonard Mahenda Kuihaya, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, na imani na atakusaidia kitu na atafika hapa nyumbani. Ongea naye jambo kwa sababu ni mtu wa watu, anasaidia watu. Ongea naye kidogo hapa.
Na kuomba Manguzo Mneki Taifa, na kuomba unisaidie, umsaidie mtoto wangu atibiwe, unisaidie na mimi, kwa sababu hali yangu ya uchumi ni ngumu. Katika familia yetu uchumi wetu ni mgumu.
Basi na imani mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mneki, najua wewe ni mtu mwema, najua wewe ni mtu unafaa, kwa sababu ni swala ambalo ni la kumsaidia mtu, ni la kumtibu mtu. Na kuomba uweze kumsaidia na kumsapoti huyu mama aweze kutibisha mtoto wake kwa chochote kile, na imani wewe uweze kushindwa kutoa chochote ili huyu dada aweze kumtibisha mtoto wake, kwa sababu kuna watu wanashauri amtelekeze mtoto wake. Mimi na imani kama serikali, viongozi wa chama, hamwezi mkakubali hii hali itokee, kwa sababu huyu mtoto ni mtoto wetu. Sisi tuko hapa Ilemela, tulikuwa tumekuja kuzungumza na Madam Esther. Tunakuomba utufuatilie Instagram, Facebook, YouTube, Twitter. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kabisa. Asante.